Mimi na wake watatu. Wake zangu wote wanafanya biashara. Baadhi ya wanawake wakishakuwa wameshaanza kufanya biashara, basi huwa anajenga madharau.
Mzee jambo.
Ah, si jambo.
Tunakuona hapa sokoni, sijui unafanya nini?
Hapa mimi ni mfanyabiashara.
Unachuuza nini zaidi?
Nachuuza maembe, mapapai, mastafeli, maboga.
Aha.
Ehe.
Tumesikia kuwa kuna wanaume ambao wanakuwa wanawakataza wake zao kwa kuchuuza. Yaani wao wataki wake zao kweli wachuuze. Sijui wewe sasa, sijui hapa mimi nimekuona wakati wanasema kuwa wanaume wanawakataza wake zao kwa kuchuuza. Sasa wewe tunakuona hapa, tujui kipi ambacho kitakuwa labda kinaendelea zaidi.
Kwa kweli kwa jambo hilo ni muonekano wa mtu. Lakini kama mimi wake zangu wote wanafanya biashara.
Una wake wangapi?
Mimi na wake watatu. Mmoja ni mkulima yuko shamba huko kwetu Rufiji analima, lakini wawili yuko hapa, mmoja mama ntilie, mwingine anachuuza tu pale barazani kwetu sambusa sambusa na nini. Lakini kuna wakati nilikuwa naye hata hapa. Ehe, anachuuza na yeye.
Labda hii kazi yako na miaka mingapi unafanya hii kazi?
Hii sasa asi chini ya miaka 20 au 30.
Na inakuweka kweli wewe na wake zako watatu na watoto zako?
Inaniweka kwa hivyo, kwa mfano tunasaidiana.
Kwa ujumla una watoto wangapi?
Na mimi nilikuwa na watoto 20 lakini bahati mbaya wa 8 wamefariki, bado 12.
Wapo.
Wapo.
Na wote wanasoma na wote wanaishi vizuri kwa sababu ya hii kazi.
Wanaosoma sasa hivi ni watatu. Wengine wote wanajitegemea maana washakuwa wakubwa. Lakini wengine watatu ndio bado wanasoma.
Sasa kuna wanaume ambao wanakuwa wanawakataza wake zao kufanya hiyo kazi. Sijui labda we upande wako unaweza kuwapatia shauri gani, kati nimekuona wewe ni baba mzima ambao unafanya hii kazi na una wanawake watatu na wote unawaweka kwenye hii kazi, una miaka 20 unafanya hii kazi.
Kuna mambo mawili matatu ambayo watu ambao wanawakataza wake zao. Jambo la kwanza ni kwamba wanawake, baadhi ya wanawake wakishakuwa wameshaanza kufanya biashara akawa anapata kipato kumpita yule mume wake, basi huwa anajenga madharau. Wengine hilo ndio wanaolikataa. Na kuna baadhi wengine wanadhania kwamba mtu akifanya biashara mwanamke basi atakuwa na wanaume pale na nini, kwa hivyo heshima kule nyumbani itapungua baadhi yao. Lakini mimi silioni hilo, kwa sababu sasa hivi ni changamoto kwa kila mwanamama sasa hivi afanye kazi, mwanaume afanye kazi, jioni tuje tufanye mahesabu. Wewe mwenzangu umepata nini? Pengine mwanaume unaweza ukakosa, mwanamke akapata. Pengine mwanamke akapata, wewe mwanaume ukakosa. Kwa hiyo mnasaidiana kimaisha. Lakini sio kuwekana muweke ndani tu. Bwana, wewe pengine ukikosi basi mmekosi wote, hamna kitu nyumbani. Ile naona kama kitu ambacho hakifai. Wanaume wenzangu mimi nawashauri tu waondoe mambo ya wivu wivu, wakafikiria mambo kama hayo. Bwana, sasa hivi kazi tu. Anasema bwana Magufuli anasema hapa kazi tu.
Nimesikia walikuwa wanakuita jina gani hivi?
Mimi wanaita mzee wangu. Mzee wangu.
Nimesikia lingine jina hivi kama hivi young boy hivi.
Young boy, wengine wanaita young boy. This some boy au young boy.
Handsome boy. Asante mzee, tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Tumemsikia baba alivyoongea, anaitwa Young Boy. Yaani mimi sina la ziada, umemsikia tu ana wake watatu na watoto 20 ambao wamepita ni watoto 8 na ambao wapo ni watoto 12. Mimi sina la ziada jamani. Acha tu tumshukuru baba, nimwambie baba asante.
Asante sana, nashukuru.